Lengo kubwa la ziara hii ni kupitia maeneo ya maheka, kwa sababu tumebaini kwamba heka nyingi zinajengwa na zimeharibiwa, ni yani kinyume na utaratibu, kwa sababu utaratibu upo, yani kubadilisha matumizi, lakini watu wanaamua tu kujenga, yani wanauza tu wenye wamiliki wa heka yale bila ya kufuata utaratibu. Kwa hivyo lengo hasa la ziara ni hilo la kuangalia maheka kutokana na hivyo wanavyoharibiwa, kwa sababu sasa hivi kwa kweli watu wanajenga ovyo, tumebaini wamejenga ovyo ovyo ovyo, na pia tuko katika harakati sasa ya kupanga miji yetu. Tumeona pia tupite humo ili kuangalia hali halisi ilivyo, lakini hali tuliyoikuta ni mbaya mbaya tena mbaya sana. Kwa hivyo tunaambia tu wananchi kwa kweli tabia waiache, na hao wanunuzi watakuja kupata shida, kwa sababu unaweza ukanunua hiyo heka ukaona wewe ni eneo la kawaida bila kufuata taratibu, baadaye unakuja kuambiwa hapa hapafai, huyo kumkamata huna, unakuja wizarani. Wananchi wengi wanakuja mpaka wizarani wanalia kabisa machozi, wamenyang'anywa pesa. Kwa hivyo na madalali, kwa sababu madalali nao ni sehemu ambayo inatusumbua sana katika wizara yetu. Kwa hivyo niwaombe tu wananchi tuwe makini kwa hilo, na hawa waliopewa heka watumie kwa matumizi yale ambayo yamekusudiwa, sio watu wafanye wanavyotaka wao. Huyo ambaye analiuza heka au anabadilisha matumizi, kwa kweli tutamchukulia hatua, na hatua ambayo tutamchukulia kwanza, yeye kaenda kinyume na utaratibu. Kwa hivyo tutamshtaki na tutachukua ile heka yake, tutafanyia mambo mengine, tutampa mtu mwingine kwa sababu yeye amemshinda. Kwa sababu kuna heka lengo lake hasa ni kilimo, lakini watu wanafanya mambo mengine kabisa ambayo sio kilimo. Utakuta mtu ana mnazi wake mmoja eti kwenye heka, sasa matumizi yamebadilisha bila kufuata utaratibu. Kwa hivyo tutamshtaki kwa kesi zote mbili, kwanza kwa kesi ya jinai na kesi ya kubadilisha matumizi.
Kwa kweli sasa tumeazimia kabisa kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Waziri kwamba sasa wale wote ambao wanakwenda kinyume na masharti ya umiliki wa eka basi tutazifuta na kuwachukulia hatua pia za kisheria ikiwemo kushtakiwa kwa makosa ya jinai, kwa sababu wengi wao huwa wanayauza kwa wananchi ambao hawana hatia kwa kweli, na vitendo hivyo ni kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Kwa hiyo sasa tunawaasa wananchi kwamba kamisheni imeadhimia kuchukua hatua kwa watu wote ambao wanakwenda kinyume na masharti ya umilikaji na matumizi ya eka tatu tatu.